Humphrey Polepole azua balaa kali CCM, atoa tahadhari kali ya kutisha bila kuogopa na kuanika siri zote za chama cha CCM. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze siri hizi. Katika hali iliyoibua mjadala mkubwa wa kisiasa nchini Tanzania, aliyekuwa balozi wa Cuba na kinara maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Humphrey Polepole ametumia mitandao yake ya kijamii kwa onyo kali na lisilo la kawaida. Alidai kuwepo kwa kundi ndani ya chama tawala cha CCM, kundi aliloeleza kuwa linafanya kazi kwa usiri likiwa na nia ya kuchukua udhibiti wa mitambo ya chama hicho na mustakabali wa taifa. Kwa mujibu wa Humphrey Polepole, kundi hili alilolitaja kwa jina la mtandao wa CCM inadaiwa linaundwa na watu wanaoongozwa na tamaa na maslahi ya binafsi. Katika nyadhifa zake aliwashutumu kwa kutumia jina, rasilimali na miundombinu ya kitaasisi ya CCM kwa manufaa ya kisiasa na kiuchumi. Alionyesha hili kama kundi la wapenda fursa za kisiasa wanaofanya kazi chini ya utiifu kwa chama huku wakifuatilia ajenda iliyofichwa. Polepole alichora ulinganifu wa kihistoria akipendekeza kwamba ujanja wa kikundi hicho cha CCM haukuwa mpya kabisa. Alidai waliiga njama za siku za nyuma ambazo zilizuiwa na rais mwanzilishi wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere mwaka wa 1995 pamoja na Rais Benjamin Mkapa miongo miwili baadaye mwaka wa 2015. Kwa maoni yake Humphrey Polepole, toleo la kisasa la njama hizi linawakilisha jaribio jipya na la hatari zaidi lililotiwa moyoni na dhana kwamba hakuna mamlaka iliyo tayari kuwapinga. Katika matamshi yake ya mtandaoni alionyesha hali ya dharura, akionya kwamba kundi hili linalenga kudai umiliki wa chama na nchi, jambo ambalo alitangaza kuwa halikubaliki. Alitoa wito kwa wanachama wa CCM wenye uadilifu kujiandaa kupinga na kukataa kundi hilo kabla halijaleta madhara makubwa kwa umoja wa chama hicho cha CCM na utulivu wa kisiasa wa taifa. Humphrey Polepole pia alidokeza mipango ya aina isiyo ya kawaida ya uhamasishaji. Alifichua nia yake kuzindua matangazo ya moja kwa moja ya usiku ambapo ataelimisha umma juu ya kile alichokitaja kuwa ni shughuli fiche za mtandao wa CCM. Alitoa pendekezo hili kwa mguso wa kejeli, akimaanisha kwamba hata kama mamlaka ingejaribu kutatiza ufikiaji wake wa mtandao, alikuwa tayari kubadilika na kuendelea. Hii iliashiria utayarifu wa kuendeleza kampeni yake na kupeleka ujumbe wake moja kwa moja hadi mashinani bila kujali uwezekano wa kurudishwa nyuma. Aidha, aliwataka wana CCM kutoruhusu uoga wala maslahi binafsi kuwazuia kuchukua hatua madhubuti. Alionya kuwa kuchagua kimya leo ili kulinda manufaa kibinafsi hakutatoa hakikisho la usalama katika siku zijazo. Majibu yake mtandaoni yamekuwa ya haraka na yaliyogawanyika. Baadhi ya wachambuzi wamepongeza uwazi wa Polepole, wakimsifu kwa changamoto ya mienendo ya nguvu iliyoimarishwa na kwa kuelezea wasiwasi ambao wengi wanaweza kuhisi lakini wanasita kueleza hadharani. Wengine hata hivyo wameshinikiza kupata ufafanuzi, wakitaka ushahidi unaoonekana kuthibitisha madai hayo na kutaka tahadhari dhidi ya kuchochea migogoro ya ndani ya chama bila uthibitisho madhubuti. Uzito wa matamshi ya Humphrey Polepole hautokani tu na maudhui yao bali ya wasifu wake wa kisiasa. Akiwa balozi wa zamani na kada mzoefu wa CCM, kazi yake imejikita sana katika miundo ya chama. Majukumu yake ya zamani katika serikali na diplomasia yamemweka kama mtu wa ndani na mzungumzaji stadi, mtu ambaye anaelewa ugumu wa mamlaka na haogopi kupinga mwelekeo wa ndani anaoona kuwa hatari. Rejea yake ya matukio ya mwaka 1995 na mwaka 2015 inakaribisha kutafakari wakati CCM ilipokabiliwa na misukosuko ya ndani. Katika matukio yote mawili ya kihistoria, Nyerere na Mkapa waliingilia kati ili kuzuia ujanja wa kisiasa ambao ulionekana kudhoofisha mshikamano wa vyama. Kwa kuibua matukio haya, Polepole anaweka hali ya sasa kama sehemu ya muundo unaojirudia, kuibuka kwa makundi ya ndani yanayotaka kuweka udhibiti kati yakikabiliwa na hatua madhubuti kutoka kwa viongozi wanaozingatia kanuni za msingi za chama. Kinachotofautisha onyo hili la hivi punde zaidi ni kati na wakati wake. Kwa kutumia mitandao ya kijamii, Polepole hupita njia rasmi za chama akipeleka ujumbe wake moja kwa moja kwa umma kwa wakati halisi. Mbinu hii inaunda mazungumzo sambamba nje ya miundo rasmi ambapo wafuasi na wakosoaji wanaweza kujibu mara moja. Pia inaakisi mabadiliko makubwa zaidi katika mawasiliano ya kisiasa ya Tanzania ambapo majukwaa ya mtandaoni yanazidi kuunda simulizi ambazo zilijidhihirisha kwa siri. Ikiwa madai yake yatachukuliwa kuwa kwa Ikiwa madai yake yatachukuliwa kwa uzito ndani ya chama, yanaweza kuanzisha hesabu ya ndani. Maafisa wakuu wanaweza kulazimika kushughulikia madai hayo ama kupitia maswali rasmi kwa kuthibitisha umoja wa chama katika taarifa za umma. Majibu kama haya yanaweza kufichua mipasuko au kinyume chake, kuchochea juhudi za kufunga safu dhidi ya aibu inayoonekana kutoka nje. Kwa upinzani na asasi za kiraia, mabishano hayo yanatoa taswira isiyo ya kawaida katika vita vya ndani vya CCM. Ingawa mienendo kama hii ipo katika mashirika mengi ya kisiasa, mara chache hucheza hadharani na uwazi kama huo kutoka kwa watu wakuu. Iwapo Humphrey Polepole ataendelea na matangazo yake ya kila siku dhidi ya chama cha CCM kama alivyopendekeza, umma wa Tanzania unaweza kushuhudia kipindi kirefu cha ukumbi wa michezo ya kisiasa ambao unafifisha mstari kati ya siasa za vyama na mjadala wa kitaifa. Hatari kwa CCM ni kwamba utangazaji hadharani kwa muda mrefu wa migawanyiko ya ndani inaweza kudhoofisha taswira yake ya kuwa na nidhamu na umoja. Utawala wa kihistoria wa chama hicho katika siasa za Tanzania kwa kiasi fulani umeegemea kwenye uwezo wake wa kusuluhisha mizozo ya ndani, ikionyesha utulivu kwa wapiga kura. Mizozo endelevu, haswa inapohusisha madai ya ajenda za siri, inaweza kudhoofisha mtazamo huo. Zaidi ya mienendo ya ndani ya CCM, mzozo unagusa maswali mapana ya utawala na uwajibikaji wa kidemokrasia nchini Tanzania. Ya mitandao inayotaka kukamata taasisi za kisiasa yanaibua maswali kuhusu mamlaka iliyojilimbikiza, ufadhili na uwiano kati ya uaminifu wa chama na maslahi ya taifa. Iwapo maonyo ya Polepole yatasababisha kutafakari kwa kina, yanaweza kuwahimiza wanachama wa chama na umma kudai mistari iliyo wazi ya uwajibikaji ndani ya miundo ya kisiasa, wazi, usawa wa kiutaratibu na kuwa macho dhidi ya mgawanyiko wa makundi. Sio tu masuala ya ndani ya chama, ni muhimu kwa afya ya demokrasia ya nchi. Wakati mjadala huo ukiendelea, mengi yatategemea iwapo vigogo wengine wa CCM watachagua kuunga mkono, kupinga au kukaa kimya kuhusu tuhuma hizo. Kunyamaza kunaweza kuruhusu swala kufifia, lakini kunaweza pia kuchochea maoni kwamba kuna ukweli katika madai. Kinyume chake, makabiliano ya moja kwa moja yanaweza kuzidisha mvutano, lakini pia yanaweza kufafanua msimamo wa chama. Kwa sasa, mazungumzo ya umma yaliyoimarishwa na mifumo ya mitandaoni hayaonyeshi dalili ya kupungua. Wafuasi wa Polepole wanamtaja kama mtoa taarifa aliyedhamiria kulinda uadilifu wa chama, huku wenye mashaka wakionya dhidi ya kuyumbisha taasisi ambayo imesalia kuwa kitovu cha utawala wa Tanzania. Iwapo matangazo ya usiku yaliyoahidiwa yataendelea, yanaweza kufafanua upya uhusiano kati ya wadadisi wa mambo ya kisiasa na wapiga kura na kutoa ufahamu usiochujwa, lakini pia kuongeza dau kwa uongozi wa Polepole na CCM. Kwa vyovyote vile, kipindi hicho tayari kimeacha alama yake na kupinga dhana kwamba migogoro ya ndani ya chama tawala cha Tanzania CCM bado imefichwa isionekane. Iwapo huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa zaidi katika jinsi uwajibikaji wa kisiasa unavyofuatiliwa au tu kupamba moto ambako kutadhibitiwa nyuma ya pazia bado kunaonekana. Jambo la uhakika ni kwamba Humphrey Polepole amelazimisha mazungumzo hayo hadharani, na kwa kufanya hivyo anaweza kuwa amebadilisha sauti ya mazungumzo ya kisiasa nchini Tanzania kwa siku zijazo zinazoonekana.